Kwingineko, wapelelezi sasa wanataka afisi ya naibu wa rais William Ruto kuwasilisha kanda za kamera za CCTV za siku ambayo aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa alifanya mkutano na wakurugenzi wa kampuni moja ya Poland katika njama yake ya ulaghai. Wapelelezi wanataka kujua iwapo mtu yeyote kutoka afisi ya naibu wa rais alihusika katika sakata ya silaha ghushi. Enoch Sikolia anatuarifu.
Wapelelezi wanasema Rashid Mohamed Echesa na wenzake walipanga njama ya ulaghai iliyochorwa sawasawa kuhadaa wakurugenzi wa kampuni ya vifaa vya kijeshi iliyoko Warsaw, Poland, na ili kugonga ndipo walihitaji ushawishi wa kijeshi na kisiasa. Kulingana na wapelelezi, Echesa alifaulu kuwashawishi waathiriwa wake kwamba ili kupata kandarasi ya kijeshi nchini walifaa kupata nguvu za kisiasa na kijeshi. Echesa alikuwa na watu na matukio ya kuonyesha. Yote hayo yalikuwa shwari. Daniel Otieno Omondi anayeaminika kuwa mwanajeshi wa zamani ndiye alifaa kutoa taswira ya ushawishi wa kijeshi. Katika mchezo huu wa ulaghai, Omondi alijitokeza kama jenerali wa jeshi la KDF. Alifaa kulainisha mambo katika wizara ya ulinzi. Matukio yalipangwa kumchora kama jenerali humu nchini na hata nchini Poland. Waliposafiri Poland kukagua vifaa vya kijeshi vilivyostahili kununuliwa, Omondi ndiye aliendesha droni. Na wakati wakurugenzi wa Eco Advanced Technologies walizuru nchini, Omondi aliwasili katika eneo la mkutano katika hoteli moja ya kifahari kama jenerali, kimavazi, ulinzi na magari. Wapelelezi wamekuwa wakizuru hoteli hiyo kutafuta majibu ya kilichojiri. Inaaminika kuwa waathiriwa walipelekwa katika makao makuu ya Wizara ya Ulinzi na hata stakabadhi zenye saini bandia ya Waziri Monica Juma kutolewa. Wizara inakanusha madai hayo. Jumba jingine ambalo linamulikwa na wapelelezi ni Harambee House Annex, ofisi ya naibu wa rais. Hii leo wapelelezi walifika hapa kwa mara ya tatu chini ya wiki moja kuendeleza uchunguzi wa kilichofanyika wakati Echesa na wenzake walileta wakurugenzi wa kampuni hiyo hapa. Inaaminika ofisi ya naibu wa rais ililengwa kuchora taswira ya ushawishi wa kisiasa. Ruto amejitenga na sakata hiyo. Aidha, wapelelezi wanachunguza uwezekano wa kuhusika kwa mbunge wa kike. Inasemekana Echesa aliwapeleka wateja wake katika ofisi ya mbunge huyo iliyoko jumba la KICC. Wapelelezi wanapitia nyuso za wabunge wa kike pamoja na mmoja wa waathiriwa kutambua ni mbunge gani hasa alihusika. Enoch Sikolia, Runinga ya.